Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, matukio na burudani zaidi. Najua ni wengi tunamfahamu mwanadada Shilole, Shishi Baby, Shishi Trump himself. Vituko, uchapakazi, upekee, uthubutu na nguvu ya kujaribu, kujiamini kupita kawaida na kutokuwa na haya, lakini pia mwanadada mwenye moyo wa upendo na kujali. Hii ni tafsiri halisi ya Shilole pindi unaposikia. Ni muda mrefu amekuwa akitaniwa kuhusu mwili wake kwa sababu damn, ananenepa kila uchao na unene wake sio wa kitoto. Of course, ana mwili mkubwa sana, kitu ambacho kimepelekea wengi kumtania majina tofauti tofauti kulingana na mwili huo. Sasa bwana ameamua kufunguka wazi, maana wengi walikuwa wanamuhusisha kuhusu ujauzito na mambo kaa hizo hapo. Sasa ameamua kufunguka wazi kabisa kutusanua kwamba ni kweli ni mjamzito. So kama ulikuwa unawaza Shilole ni namna gani ananenepa kiasi hiki, imekuwaje na nini, issue ni hiyo hapo, ni mjamzito. Sasa wataalamu wanasema ile ndoa yake pamoja yeye na Romy 3D ambaye tunajua alikuwa ni mpiga picha, wanasema imejipa. Watoto wa mjini wanasema tayari matunda yameonekana. Tunajua Shilole hii si ndoa yake ya kwanza, na tunafahamu kabisa alikuwa na watoto wengine wawili kabla ambao waliwapata kwa njia ambazo si rafiki, na yeye amewahi zungumza kwamba alishawahi kufanyiwa vitendo vya kikatili, lakini pia amewahi kuishi na Uchebe ambayo ni ndoa ya awali, haikuwa na mtoto yeyote. Sasa mara baada ya kuoana na Romy 3D ndipo amefanikiwa kupata ujauzito ambao ameuthibitisha. Sasa ni nini kinaendelea nyuma ya ujauzito huo? Je, kuna siri gani iliyoko nyuma? Ni mtoto wa namna gani? Ni mapacha au mtoto wa kawaida? Shilole anasemaje kuhusu ujauzito na anawaambia nini walimwengu? Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza kinaga ubaga juu ya ujauzito wa Shilole, siri iliyoko nyuma ya ujauzito huo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa bado. Subscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili tuende sambamba. Anyway, Shishi Trump, mmiliki na CEO wa Shishi Food, mwanadada ambaye ana followers kibao Instagram, mwanadada mwenye jina lake, mpishi mpambanaji, akiwa katika show ya Big Sunday Live amethibitisha, ambayo hii inarushwa na Wasafi TV, amethibitisha dhahiri kwamba yeye ni mjamzito. Sasa alivyoulizwa swali la namna gani ama imekuwaje tangu amepata ndoa, baada ya kubanwa sana, ndipo akaamua kufunguka kwamba ni kweli yeye ni mjamzito na ana mtoto kabisa. Sasa alipokuja kuulizwa ni mimba ama ni ujauzito wenye umri gani, hapa ndipo ambapo kimekuja kuwaka, ndipo amekuja kufunguka tena kuleta utata kwamba hawezi kutaja umri wa ujauzito wake kwa sababu binadamu hawachelewi kumchomolea. Hapa akimaanisha kwamba walimwengu hawana dogo, anaweza akasema na ujauzito wa umri fulani, alafu baadaye akaja akashangaa akajikuta ujauzito aidha ukiharibiwa ama ukitoka kabisa. Sasa jambo hili ndilo ambalo limemfanya Shilole asiweke wazi kuhusu ujauzito wake. Lakini swala kubwa lingine ambalo likaja kuulizwa ni kwamba je, ni aina gani ya mtoto ambayo wanatarajia kupata, au je ni watoto mapacha au mtoto mmoja, kwenda kucheck pia jinsia ya mtoto ama watoto waliopo huko. Akasema sisi hatunaga hizo, tunapokea kila kitu ambacho Mungu atakileta. Kwa mimi sijaenda kucheki kama ni mtoto wa kiume au wa kike, sinaga hizo, mimi bado ni Mswahili, nitapokea mtoto yoyote ambaye Mungu ataniletea, ila kitu natakiwa watu wakijue ni kwamba ni mjamzito na natarajia kupata mtoto mimi pamoja na mume wangu Romy 3D. Huu ni ujumbe tosha sana kwa wale ambao walikuwa na maneno mengi kwamba oh, Shilole ameamua kutafuta kibentain cha kulea, cha kukilea na ishuka hizo hapo. Na yeye kauli yake anasema always yeye akipenda huwa anapenda kweli. So Ameenda kuziba midomo ya watu ambao wanasema hakuna love, hakuna mapenzi na hakuna jambo lolote lile linaloendelea kati yao zaidi tu ya kuleana. Shilole ameenda mbali zaidi na kusema yeye akiwa kwenye mahusiano huwa anamheshimu mtu ambaye anakuwa naye na anapenda maisha ambayo anayaishi, basi hata mtu wake aishi hivyo. Hata kama si maarufu, atajitahidi kwa namna yoyote ile amweke katika hali ya unadhifu. Mara nyingi amekuwa akizungumzia kuhusu mpenzi wake ama huyu mume wake Romy 3D ambaye alikuwa ni mpiga picha yake pia, kwamba yeye anapenda kumweka vizuri, na akizungumzia pia kuhusu Uchebe kwamba nobody knows Uchebe before, hakuna ambaye alikuwa anamfahamu, hivyo alijitahidi kumweka katika mazingira ambayo anaweza kukaa kistar star, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana muonekano wa kistar. Jambo jema ni kwamba na kila mtu ambaye anaishi naye hajawahi kumvunjia dharau kiasi hicho kama watu ambavyo wanamtafsiri. Yeye ni mtu ambaye anaheshimu mtu anayekuwa naye kwenye mahusiano na anaamini kwamba mtu anayekuwa naye kwenye mahusiano ni wa mtu sahihi kwa wakati huo. So Shilole tayari ameshathibitisha hilo kwamba ni mjamzito na ujauzito huu ni ujauzito ambao hajazungumza Shilole. Na jambo lingine la msingi ambalo mtu anatakiwa kulitambua na kulielewa zaidi kuhusu Shilole ni kwamba anatoa elimu kubwa sana kwa dada zetu kwamba hata kama wewe una uwezo kiasi gani, you have to respect your husband or your fiancé, kwamba hata kama una uwezo kiasi gani bado una nafasi kubwa ya kumheshimu mume wako, ya kumheshimu mpenzi wako, ya kumheshimu mchumba wako. So twende mbele turudi nyuma. Shilole na madhaifu yake, ni mtu wa kuropoka na kuzungumza mambo mengi sana, lakini tukija kwenye ishu ya utu na heshima kwa mwenza wake, Shilole anaonyesha kwa kiwango kikubwa sana. So hii inaweza kawa ni funzo pia kwa ndugu, jamaa, marafiki ama watu wetu wa karibu ambao huwa tunaangalia maisha ya hawa mastaa, badala ya kuwanyoshea vidole moja kwa moja na kusema udhaifu wao, tunatakiwa kujifunza pia namna ambavyo wanakuwa na mema yao, wanavyowajulia, wanavyowatunza, wanavyowaheshimu na kuishi vema kabisa na wapendwa wao. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nadhani ulikuwa unajiuliza sana kuhusiana na muonekano wa Shilole. Watu wanamzungumzia kila siku, ananenepa, mwili unakaaje? Majibu tunayo, ni kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wengi walihisi. Ni mtoto gani? Amesema akifika ndo tutamjua. Ni mapacha ama ni mtoto wa kiume au wa kike? Pia ni homework ambayo amesema yeye huwa anapokea chochote ambacho God huwa anakileta kwa upande wake. So mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa katika updates mbalimbali, nijuze jambo ambalo unahisi hatulijui kuhusu wewe ama kuhusu Shilole, na unazungumziaje juu ya kuweka wazi ujauzito wake kwa sasa. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na saizi nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Mwishoni mwa kila video tumekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukibonyeza tu itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, kisha utagusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zote pindi zinapowekwa hewani. Usisahau kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki na kuacha mawazo yako hapo. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.